Kuomba, kumbe nimeenda kumsalimia tu maskini ya Mungu. Juzi niliomba kwa Bi Mariamu, kanipatia chakula, nimekula na wanangu. Jana nimeenda kwa Bi Hadija, kanipatia chakula. Haya, sijui leo nitaenda wapi. Leo sijui nikapate wapi sijui mimi na wanangu maskini ya Arabi. Wajane tuna shida sie. Mjane mie ukisimama njiani tu, hata pengine labda ni ndugu yako au kaka yako, akishakuona jirani tu tayari kishaenda kumwambia jirani yake wa pili, Bi Sauda siku hizi anadanga, nimemwona kasimama na mume wako anaongea naye, anatongozwa na mumeo. Jamani wajane si tuna shida jamani, hakuna jema utakalolifanya mjane. Mara wiki omba omba wewe, mdangaji wewe.
Sasa nasema peke yako. Sasa unaposema kule nakuwa nasema peke yako. Hasema peke yako kwani?
Mamangu, shida shida ndio inanifanya mimi niongee peke yangu.
Wauma shida gani?
Mjane mie nina shida. Tangu juzi mie nagongea kwa watu kula chakula, mie na wanangu. Ukija asubuhi mie nimeshika vitoto vyangu, najitia naenda kwa jirani kuongea na vizia nipate chejio nile mie. Sasa mjane mie najiuliza, ndaomba omba hivi mpaka lini?
Kwani huna habari wewe kama kuna Zawioo? Tuna ofisi yetu ya Zawioo we iko Migombani, la si migomba ya ndizi. Si migomba ya ndizi.
Zawioo?
Zawioo.
Zawioo ndo nini?
Kuna sema pa Migombani kuna Zawioo, lakini si migomba ya ndizi kama unajitia migomba ya ndizi. Migomba ni ofisi. Kuna ofisi Migombani. Kuna mkurugenzi wetu huyo aitwa Bitabia. Hodari kweli kwa kuchukua majani. Tena nakwambia siku zote nakwambia ukenda hakuachi. Tena hodari. Biza nini huyo.
Sasa mama yangu wewe Misa, mie hapo naponiona mie Sauda mie.
Haya.
Mie mbogo hivyo mbara kutoka bara hivyo mie.
Na mimi natoka Pemba.
Sasa nitakapokuja huko Zawioo, huyo mkurugenzi wenu Bitabia atanikubali mie na uzee huu kweli mimi nije nijiunge huko kweli jamani?
Sikiliza Bisoda, sikiliza Bisoda, nikwambie, usijizonge ukajipeleka huku ukajirudisha huku ukajipeleka huku. Hebu sikiliza, sisi taasisi yetu ni ya kumlinda mwanamke pamoja na mtoto, ushanifahamu?
Aha.
Sasa hata kama wewe ni Mbongo, mimi ni mtu wa Kizimkazi, lakini pale nipo. Mkurugenzi wetu hachagui huyu Mpemba, huyu Muunguja, hachagui huyu Mbongo, huyu Makunduchi, ushafahamu?
Shakufahamu.
Hachagui huyu Kristo, huyu Muislamu. Anachokitaka yeye mkurugenzi wetu akujue wewe mjane unakula nini, unavaa nini, unasomesha vipi wanao. Hilo ndo analolitaka yeye, sio jambo jingine.
Baraka, baraka.
Nadhani umefahamu.
Nimefahamu.
Haya tena zingine.
Sasa nikuulize.
Haya niulize.
Haya, nikitaka kuja huko Zawioo, kiingilio bei gani?
Ehe.
Na mimi maskini shogangu sina hata senti moja. Lakini ya nini mimi huko Zawioo?
Sikiliza. Ukitaka kuja Zawioo, ukishakuwa tayari kuna mambo haya matatu. Jambo la kwanza, unatakiwa uje na karatasi, inamaanisha cheti cha ndoa. La pili, hiyo talaka au cheti cha kifo.
Talaka hiyo,
La pili ni lazima uje na barua yako ya sheha.
baraka.
Sheha ajue kwamba huyu mimi ni mwananchi wangu, anatoka kwenye shehia yangu, na mkurugenzi wetu asiwe na wasiwasi kama huyu kwani mjane huyu na nini. Na cha tatu, uje na pasipoti mbili za nini. Sasa pia picha zinakushinda.
Hivyo vyote ninavyo, vyote ninavyo.
Vyote unavyo. Haya.
Halafu kule kuna mambo tena utatengeza. Basi mifuko hii unaiona unatengeza huko huko.
Mambo gani tena mwenzangu? Mnatengeneza huko huko? Asalatu. Zawioo kuzuri. Ah, bwana tafadhali. Batiki mnatengeneza nyewe huko Zawioo?
Ndio wape hata
Jamani, Zawioo kuzuri.
kwa mkono wangu malengo. Haya.
Mnatengeneza haya mabatiki? Wallahi na mimi nitakuja.
Natia kwa mkono wangu haya malengo.
Wewe
Na isitoshe, si mabatiki tu, tunatengeneza sabuni za michi na za maji.
Mie.
Ushafahamu?
Zawioo?
Zawioo kuna watu watengeneza udi.
Ha?
Umeona kuna watu wanasuka ukili, mikoba, mikeka. Nakwambia wewe unachotaka, hata keki za birthday wajane wana.
Kweli Zawioo kuna mambo.
Walimu na walimu hao ndugu yangu hawalipwi na mtu bure. Malipo yao yako kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajalie wajane jamani, watalipwa na Allah. Sasa nikuulize Bismajani.
Ehe. Haya niulize.
Sasa huko Zawioo hivi mie hapa unaponiona Bisauda mie si mzee mimi. Ila mzee mwenzangu.
Anataka kumuoa.
Haya nikishaolewa tabia huwezi kunifukuza.
Sikiliza nikwambie kitu. Huyo mkurugenzi wetu akilala, akiamka, akisali, akitembea, anataka asikie kwamba wajane 20 Zawioo wameolewa. Na sisi wajane hatukuachi nyuma shogangu. Tutakusinga, tutakupikia chai hapo ulipo, tutakufanyia kila kinachohitajika kufanywa bi harusi.
Hapa mimi wewe.
Jambo dogo hilo.
Jamani, jamani, Zawioo kuna raha. Mie nitakuja. Kwa hiyo ingia ndugu yangu tu mie.
Utakuja hili ndio jibu yako.
Aka
Sasa usitusemeshe sana, kwa sababu leo ni tarehe 23 mwezi wa 6. Leo ni siku yetu wajane, wache tusijibanebane, ushatoka tujihashue hashue siku kama leo. Na hivi ninavyokuambia sisi, unaona tunatoka tunaelekea wapi? Baraza la Wawakilishi.
Kuna nini?
Baraza la Wawakilishi ndugu yangu, leo tuna kijambo chetu sisi wajane, na mgeni rasmi Bi Riziki Pembe upo.
Riziki Pembe Juma? Riziki Pembe Juma anajua mbongo mwenzangu yule ipo nini?
Subiri ndugu yangu. Sasa yule Riziki yule ni mwanamke mwenzetu, anajua shida zetu, anajua matatizo yetu. Na sasa tuna siri yetu tunataka tukampe sisi wajane.
Mwenzangu na naomba tuandamane wote mpaka hadi sina jambo.
Subiri, subiri. Na nataka uulize siri gani?
Siri gani hiyo?
Siri yenyewe sisi wajane ndugu yangu tunataka mikopo. Tunataka mikopo.
Kwani hamjaanza kukopeshwa bado?
Unafahamu? Bado ndugu yangu hatujapata mikopo.
Kwa nini?
Mkurugenzi wetu kachoka kupanda akashuka. Akaenda ofisini, leo watu umekuja, umeme umezimwa, njoo kesho.
Wewe
Anakwenda siku ya pili, leo anashughulikia mambo ya mikopo, kwenda kuchora hina. Karudi.
subhanallah.
Anakwenda siku ya pili yake, leo kompyuta imegoma, ningia mafuta taa. Umeona? Sasa hivi leo tumeamua wajane wenyewe tunapaza sauti zetu, na huyo mgeni rasmi azipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais.
Asalatu.
Na halafu sasa tunataka huyo Mheshimiwa Rais aje mwenyewe kwa mkuu wake Zawioo. Maana tuna vijambo vyetu sisi, tuna shida zetu, tuna mambo yetu wajane, aje tumwambie.
Barabara.
Umeona eh?
Nimeona, nimefahamu.
Sasa umefahamu? Umefahamu vizuri?
Sasa tuongozane huko kwenye kijambo chenu. Na mimi nataka nikamwone huyo Riziki Pembe Juma, ndugu yangu ipo mie yule.
Yule ndugu yako.
Mtoto wa shangazi yangu yule.